Mwakinyo na ubishi wake wote, lakini amekubali miziki ya Diamond. Colado King bondia kutoka Tanga, nyumba mganga, nyumba ya shoga, lakini mwisho wa siku kauli yake imekuwa ni kauli ya kiume sana. Amezungumza na kuweka wazi kwenye akaunti yake na kusema kwamba kwa sasa Tanzania inawakilishwa na watu watatu, miongoni mwao ni Diamond. Akianza kwenye ishu ya mpira ambayo kwa sasa najivunia kuwa na Mbwana Ali Samatta. Huu ni uhalisia uliopo kwamba kwenye ishu ya kimichezo basi Watanzania tunawakilishwa na Mbwana Ali Samatta. Akaenda kwenye ishu ya kimziki kwa sasa tena baada ya kuachia Diamond goma lake ambalo kwa sasa linasumbua na halikwepeki, goma la Happy, basi Diamond anatuwakilisha vyema kwenye soko la mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Kwenye ishu ya harakati za masumbwi, yani ubondia, tunawakilishwa na Hassan Mwakinyo. Yani ukisikia tatu chafu basi ni tatu ya Mbwana Ali Samatta, Hassan Mwakinyo pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kwenye ishu ya Diamond bwana Hassan Mwakinyo amenyosha mikono na amekwambia kama ni uchawi basi tawile baba. Yani Mwakinyo mwenyewe amenyoosha mikono. Sasa kama Mwakinyo na ubishi wake wote, lakini mwisho wa siku ameweza kukubali miziki ya Diamond, yani yale anayoyafanya Diamond kwa sasa binafsi, ukimkataa basi utakuwa na sababu zako binafsi. Yani unapata nguvu wapi ya kumchukia Diamond alafu ukawa unamkubali Harmonize? Aisee, kama ni akili basi lazima tukuchunguze vizuri, kwa sababu huyo unayemkubali ndo mtu ambaye kwa sasa anamwangalia kama jicho lake. Yani ukimkubali Harmonize alafu ukawa unamkataa Diamond, basi hakuna unachokifanya zaidi zaidi unakanyaga pia maji, alafu mwisho wa siku unajisahau kwamba hapo hapo ulisema kabisa kwamba hutayatumia maji. Na ikumbukwe kwa sasa Diamond ni kama maji, yani ukishindwa kunywa maji basi utayaoga, ukishindwa kuyaoga basi utayafulia. Na ndo maisha ambayo kwa sasa ninazungumza kwenye soko la kimziki, Diamond ni kama maji. Na ndio maana watu ambao wana ushawishi kwa sasa wamekubaliana kabisa na wanakubali kwamba Diamond anastahili kujengewa sanamu lake. Sasa hebu imagine kauli ya Hassan Mwakinyo ambayo imezua kidogo gumzo na kufanya pia baadhi ya watu wengine ambao walikuwa wanaendelea kumdharau Diamond basi inabidi wakae na wajitafakari, kwa sababu nikikuuliza swali why, kwa nini unamchukia Diamond? Kwa sababu gani? Na una fact gani ya kusema kwamba labda Diamond hana mziki mzuri, Diamond hana ushawishi, Diamond hatuwakilishi vyema kimataifa? Una sababu zipi? Na hapo endapo utakuwa na sababu zinazoeleweka, basi hata mwenyewe na hawa wengine wakina Hassan Mwakinyo pamoja pia na wasanii mbalimbali ambao wanamkubali Diamond, basi hakuna haja ya wao pia kuendelea kumkubali, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba mpaka unamchukia Diamond basi una sababu zako binafsi. Kwa sababu kwenye hii issue ya kusema kwamba labda Diamond ameshawahi kukufanyia kitu kibaya, I say sitaki kuamini kwamba labda mna personal lifestyle ya kujuana na Diamond. Sasa kama mtu hakujui, wewe ndo unamjua na unafahamu kabisa anachokifanya, yani inakuwaje unamchukia bila sababu za msingi? Nafikiri hapa sasa kwa wale Team Kiba, Team Harmonize na Team Diamond kutakuwa na nafasi ya kujibishana kwenye upande wa